Kwa kumshukuru kanamsha salama. Nimedamka saa 4 niko hapa.
Saa 4 asubuhi.
Ndio. Nilikuja kukagua kama watani wangu wameshanyoa vile vipara kwa ajili ya kuwagonga kichwani. Mmojawapo huyu bwana amekaidi kunyoa kipara ili nimgonge kichwani vizuri. Mimi nitamgonga hivyo hivyo, ataathirika na nywele na majeraha, atajua yeye tena kushona hospitali. Mechi ni nzuri. Natarajia itakuwa nzuri sana. Kwa kikosi cha Yanga, huyu bwana namuonea huruma sana. Mtani wangu namuonea huruma sana. Najua leo tutaendeleza pale ambapo tuliishia.
Wenyewe wanasema kwamba acheni mazoea, msimu huu ana timu iliyokamilika.
Hapana, sio msimu huu. Mwaka jana alikuwa anajenga timu. Nadhani mwaka huu bado aweke kipaa kwanza. Maana alikuwa anajenga ukuta ule. Kwa hiyo mwaka huu aweke kipaa. Hata safari mimi nakuaga wewe naenda Mwanza au naenda Songea. Bwana naenda Songea. Lakini nikishafika ndo nasema bwana nimefika. Kwa hiyo inabidi anifunge kwanza ndo hapo aongee. Itakuwa safari yake ishafika. Lakini kwa hivyo tu bado ndugu yangu bado namuonea huruma. Makolo bado hana timu ya kutufunga sisi.
Hata kocha wao amewapa kauli ya tabasamu ama ya matumaini akisema kwamba wenye pressure ni Yanga Afrika, wao hawana pressure hata kidogo kuelekea mchezo wa leo.
Nadhani ni kocha pekee ambaye amekuja timu ambayo hajaifunga ni Yanga. Anatamani sana atufunge sisi, lakini uwezo hana.
Mabadiliko ambayo pengine kikosi chenu Yanga Afrika kimeyapitia, viungo kama Aucho hayupo, Aziz Ki hayupo, haiwapi pressure.
Sisi hatupi pesa kwa sababu sisi tumeboresha kikosi. Hatujafanya mabadiliko, tumeboresha kikosi. Tunaweza tukachezesha timu ile ya mwaka jana na bado kukaa kuna benchi wako watu sita wanasubiri pia kuingia. Ukiachana na Aucho na Aziz Ki.
Na iwaza pia 11 ya Yanga inaweza ikawaje, kwa sababu kuna mabadiliko mengi. 11 ya Yanga inaweza ikawa katika picha gani hasa kwenye mechi ya leo?
Nadhani Diara kama kawaida anafahamika, screen protector. Beki mbili yule mtoto ambaye Mpanzu aliomba kuja awe beki na yeye, beki tatu.
Mwenda huyo.
Mwenda ndio. Kushoto anakaa mtu kazi Boka. Baka na Jobu katikati. Kouma Dumbia au Abue.
Duke Abuya.
Max kulia. Anafuata Mdasiri pale. Namba 10 nadhani aanze Dube ile wakimbiza wale wazee wale wa Simba. 10 pale atakaa Pacome, 11 da washawasha wetu nadhani mnamfahamu washawasha SS ni kuwa.
Duke washa. Celestine kuwa.
Kipindi cha pili kuwa nje anaingia yule mtoto aliyotoka Tabora
French Cola.
Chikola. Kulia Max anapumzika anaingia Mzize. Katikati ataingia Boeli kumaliza kazi. Hapo nadhani sidhani kama kuna timu itagusa Tanzania, sidhani. Sijajua timu gani.
Kwa kikosi hichi anaweza kala ngapi huyu mtu leo?
Anakula tatu tu kwa heshima.
Mohamed Hussein ana nafasi kabisa.
Kocha atafikiria. Atacheza kwa sababu kama vile si najua kama tunaenda kucheza bonanza tu. Mohamed Hussein lazima ataingia dakika za mwisho, Boka atapumzika.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamezungumza wakasema kwamba waliwaona kwenye mechi yenu na Bandari kwenye siku ya Mwananchi hapa, ni kama kipindi cha pili kuna namna bado hamjajipata hivi, ule upepo haujaja hivi.
Unajua ile mechi tuliingia sisi Yanga ni kama kufanya sherehe. Tulikuwa tunaonyesha wachezaji tuliokuwa naye. Mtu amjue huyu anaitwa Boka, huyu anaitwa Ekua Washawasha, huyu anaitwa Pacome, lakini hatukuwa kwenye mechi.
Sawa sawa.
Kwa sababu Bandari anashika nafasi ya 8 kwenye ligi iliyoisha Kenya. Ni hapa Tanzania mfananisha kama na nani? Labda na Mongo. Kwa hiyo hatuwezi tukaingia kwa pressure. Ndio maana unaona Mzize na Pacome wako bench. Wana relax tu.
Sawa sawa, mambo mtu anakula chuma tatu. Huyu jamaa ameambiwa kwamba jamaa amesema kwamba amekwambia unyoe umegoma. Umeshikilia msimamo kwamba utabaki kama ulivyo. Hata kama wanasema unapiga kichwani lakini uko hivyo hivyo. Niambie inakuwaje kwanza?
Safi.
Mbona kama unyonge?
Hamna unyonge, sisi tunashangilia, tumekuja hapa kufurahia. Leo tunakata utepe. Leo tunakata utepe.
Nakataa unyonge?
Tunakata utepe. Bao tatu. Namwambia wewe kipindi cha pili aje hapa tuonane hapa hapa. Kama unaweza tutafute kipindi, yani mpira ukiisha tutafute mimi na yeye tuonane hapa hapa.
Tuseme ile kauli yetu kwamba huwezi kuwa bingwa kama hujamkaba Mpanzu.
Saizi kuna Maema sio Mpanzu, kuna Maema sio Mpanzu peke yake. Japo Jonathan Sowah hachezi. Kuna watu wengi inabidi wakabe, kuna Kamara. Kila sehemu inabidi ukabe na mwahidi bao tatu. Siongei sana ila bao tatu.
Bwana huyo Kamara anazungumzwa.
Sio Kamara peke yake, watu wamzungumzia Kamara, wameona tu kwa sababu kapiga chenga nini, ila kuna Maema yule ana matukio muhimu, ila nakwambia leo anapiga bao uwanja ule na kuahidi mimi.
Wanasema Koseni kuna wachezaji wawili wamecheza kombe la dunia.
Sio wawili tu.
Kuna Maema, kuna achana na Maema, kuna mtu anaitwa Mwalimu Selemani Mwalimu kutoka Wydad Casablanca.
Mwalimu.
Wote wa moja Mamelodi, moja Wydad. Tunapiga watatu na kuahidi. Tusiongee mengi, tatu.
Bwana, golini pale pia wanasema kuna kipa la CHAN liko pale.
Sio kipa achane, kipa wa Tanzania namba 1 sasa hizi ukizungumzia Tanzania namba 1 yupo pale. Sisi kila mwaka wana Simba tunakuwa na golikipa wa Tanzania. Tunaye pale.
Lakini wanasema pengo la Mohamed Hussein linaweza likawa shida leo.
Haiwezi kuwa shida. We Kamala umemwona, kila mtu amzungumzia Kamala, ona wewe Kamala ana mapungufu hayo. Yule mtoto tu aliotoka wapi yule kaja kucheza siku ile kafiti. Sasa tofauti Mohamed Hussein ana nini? Sisi hatuna pengo kwenye timu yetu.
Kwa mujibu wa jamaa alikuwa anazungumza, anasema kwamba amekitaja kiungo cha Yanga, anakuambia wataamua ile Bala Conte lisimame lenyewe ama Mudathiri.
Sasa Balakonte kacheza na sisi kafanya nini? Kacheza na mbele ya Kagoma kashindwa kufanya kitu. Nje ndani tumewapindua sasa mbele ya Balakonte nani?
Unafikiri wewe umeweza mkawazidi Yanga kwenye eneo la uwanjani?
Leo mbele tunawaua. Mbele kuanzia pale mbele leo haipungui bao tatu na kuahidi. Tatu haipungui na kuahidi.
Fuadi unaye?
Yupo. Fuadi ni naye unaniuliza mimi? Fuadi ni naye?
Nani?
Fuadi ni naye unaniuliza mimi?
Muulize Fuadi anaye.
Anakuuliza, anasimama juu pale nani?
Mwalimu Fuadi wake wa Taifa Stars.
Mwalimu?
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Mwalimu wa Kibasira au mwalimu nani?
Selemani Mwalimu. Yule yule alioingia Taifa Stars goli moja tu akakufunga
Mama yangu we, yani hawa jamaa.
Anamzungumzia
akaturudisha sisi kwenye nafasi nzuri taifa letu.
Unajua nikwambie kitu ndugu mwandishi?
Goli moja tu katurudisha kwenye taifa letu timu yetu.
Simba hawana mchezaji ambaye amewahi kuinua makwapa. Kwa sasa hivi pale wana miaka 4 hamna hamna mchezaji ambaye,
Unapozungumzia makwapa sijakuelewa una maana gani? Hali.
maanisha makombe.
wachezaji wote wana allergy na makombe pamoja na kocha wao.
Kwa maana gani unapozungumzia kombe?
Hilo kombe atalipata wapi?
Kombe gani unalotaka wewe? Kombe gani?
Mpanzu mpaka anazeeka mpaka leo.
Tulia.
Hata ndondo kwapa hajawahi kuinua kwapa Mpanzu, unavyomwona Mpanzu mpaka kile kipara kinafika huko.
Usimtaje Mpanzu, Maema. Mbona umemtaja Mpanzu Maema?
Ali
Maema na makombe mangapi?
leo wao wajifikirie, kocha wao ana msimu mzima yuko hapa.
Maema
Huyu anasemaje?
Kocha wao ana msimu mzima.
Maema kachukua klabu bingwa Afrika, muulize mchezaji wao gani kachukua klabu bingwa Afrika.
Gamondi kaja Tanzania kachukua mataji kaondoka, karudi Gamondi kachukua tena taji.
Jana kachukua taji. Unaona kocha wao alivyokuwa na allergy ya kombe.
Kwani huyo Mpanzu anayemwongelea yeye, Mpanzu ana Gamondi kocha wao.
Kocha wao hana chochote alichochukua.
Alikotoka
Gamondi kocha wao.
Msimu wa pili,
Simba.
Gamondi kocha wao.
hata msimu anamaliza msimu mmoja.
Gamondi kocha wao.
Ana misimu mingapi anacheza Mpanzu?
Bwana mimi nimeuliza swali moja.
Sio hapa. Sasa wewe una misimu minne una kombe.
Maema ana klabu bingwa Afrika.
Hebu niamue ugomvi.
Maema 8 Afrika.
Ema Turubai.
Naomba niamue ugomvi.
Maema.
Naomba niamue ugomvi. Naomba niamue ugomvi.
Turubai.
Hebu kila mmoja aulize swali lake.
Ema Turubai au
Hebu anza kuuliza swali lako. Swali lako unasemaje?
Mimi nasemaje, muulize yeye swali moja.
Turubai linatumika msibani.
Maema ana ile klabu bora ya barani Afrika vilabu 8 vile. Ana kombe lile, nitajie mchezaji wa Yanga na kombe la barani Afrika.
Kombe lipi?
Anasema ligi mabingwa.
Lipi?
Akichukua akiwa na Mamelodi Sundowns anasema.
Mabingwa Afrika, vilabu 8 bora Afrika.
Nauliza kitu kimoja.
Moja hapo Simba Sport Club.
Unamfahamu vizuri Meena?
Nani?
Meena sijui Behewa, sijui Turubai.
Meena alicheza timu gani? Meena au Maema? Taja vizuri.
Mimi najua Turubai.
Taja vizuri.
Hema, huyo Hema.
Huyu unaona tofauti.
Huyo huyo maturubai, huyo huyo
Huyo Hema unamfahamu vizuri?
Leo Maema sio Neema.
maturubai,
Alikuwa anacheza namba ngapi pale Mamelodi wakati anachukua kombe Mamelodi?
huyo huyo maturubai.
Maema anacheza namba 10, anacheza namba 8.
Wakati anachukua kombe Mamelodi yake anacheza namba ngapi?
Yaani anauliza alikuwa akianza mara kwa mara.
Ni mchezaji anacheza, hata yeye mwenyewe kamwadhibu huyu kwenye mechi ya matukio.
Mchezaji amekuja kwa mkopo kama Soa wa bure.
Sio kwa mkopo huyu mechi mimi namwahidi kuna mechi ambaye yeye kafungwa anatolewa pale, anatolewa kwa penalti ya mwenyewe Maema kafunga kaweka wavu kambani.
Atakupa nini? Mamelodi wametupa matapishi.
Diara yupo golini.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Unauliza mwaka gani? Mwaka mwisho kucheza klabu bingwa mwaka gani?
Maema hajawahi kucheza akiwa jukwani sawa.
Muulize sasa, kapiga penalti kama mimi namkumbusha ana tukio. Maema kapiga penalti Diara kakuta kaokota kambani.
Hajawahi kucheza mechi ya Yanga.
Wewe unakataa swala hili? Wewe mwandishi unakataa?
Hajawahi kucheza mechi ya Yanga na Mamelodi.
Haya, yeye anakataa, unakataa mwandishi?
Hajawahi cheza, anacheza namba ngapi?
Unakataa swali Maema hajawahi kufunga?
Alikuwa anamweka benchi nani?
Sijakataa, tuweke sawa.
Hajawahi kufunga Diara?
Kweli alipiga mkojo wa penalti.
Mazoezini sawa.
Sio mazoezini kafunga bao moja akapiga penalti.
Mazoezini Maema anafunga. Lakini sio kwenye mashindano.
Hiyo ni vita. Hiyo okay, hiyo ni vita ya kumbukumbu. Tukubali,
Huyu anazungumza magoli ya penalti, mchezaji anatoka benchi anakuja
Kacheza.
tunakubaliana hiyo vita ya kumbukumbu.
Maema kafunga kafunga.
Mimi ninachoshauri, ndugu mwandishi, ninachoshauri
hajafanya vizuri msimu huu.
Eh.
Simba ni kama vile mtu anaenda safari ya Mwanza, anatoka Dar es Salaam.
Aliingia kwa ajili ya penalti. Aliingia kwa ajili ya penalti.
Ndugu yangu naenda Mwanza, lakini akifika ndo atakayesema nimefika. Tunataka tumuone leo, lakini asiongee sasa hivi.
Okay.
Asiongee kwa sababu ni underdog wetu. Akishafika safari tunasema bwana nimefika safari. Ndugu yangu karibu kwa ndugu mwandishi, sijui umetokea wapi?
Haya mwingi hiyo ni vita ya hoja ya watani wa jadi. Kumbuka muda mchache ujao hapa Benjamin Mkapa pataamua nani anaondoka akiwa amenuna, nani anaondoka akiwa amecheka. Kumbuka mechi hii ndio ambayo inafungua matumaini ya msimu mpya, na pengine kama ukifungwa inakutengenezea huzuni katika kuelekea msimu ambao unaanza. Kumbuka timu hizi kimaliza michezo hii, kama mchezo huu wa ngao ya jamii, wanaelekea moja kwa moja kwenye michuano ya kimataifa. Na unafahamu mambo ya Simba na Yanga. Ukifungwa kinachofuata unakijua mitandaoni, kwenye kambi kunapokuwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo imebeba hisia fulani hivi kuelekea kwanza kwa msimu mpya. Shabiki mwingine wa Simba naye amefika hapa, anataka atuambie kile ambacho anafikiria kuelekea mchezo ambao muda mchache unaanza uwanja wa Benjamin Mkapa. Bana, mambo vipi?
Safi.
Kwa vizuri?
Niko vizuri.
Kinawaka hapa muda mchache ujao.
Kinawaka kwa kweli, kinawaka.
Yanga wanasema wanakwenda kuwapiga mara 6.
Kwa kweli mimi nimetoka Tabora.
Hey, Tabora.
Nimetoka Tabora, nimetembea usiku, nimefika hapa asubuhi. Nimetoka saizi hotelini, nimekuja kuvunja uteja leo hii.
Yaani unataka unyonge tena.
Yaani nimetoka Tabora kuja kuvunja uteja kwa mtani.
Wao wanasema yaani kuwafunga nyie ni kama kunywa supu tu.
Ni sawa, tumeshajua password yao ilipo. Tumekuja kuifungua leo password.
Hebu tuambie hiyo password umepata vipi?
Ndio hivyo nakwambia, password yao nimeshaijua.
Hebu tuambie bwana.
Mtani leo lazima nimtakaze.
Ah bwana wewe, tuambie password hiyo.
Nimeshaijua password yao.
Ah, tuambie sasa watu wajue.
Si mimi ndio nimekwambia password yao nimeshaijua.
Angetoa kofia tuone kama kashanyoa kipara cha kupigwa kichwani.
Siwezi kujua kipara. Siwezi kujua kipara. Siwezi kujua.
Hapa nyundo inaingia, tunagonga kichwani.
Nyundo hadi hapa mimi siogopi kupigwa.
Kwanza nakanusha kauli moja.
Kwa kipara hicho tunagonga kichwani.
Umesema wametufunga mara 6. Kwani mara 5.
Mara tano, mara tano, mara tano.
Kwenye mara 5 sisi hatujawahi kumfunga
Wamefunga mara tano mfululizo. Hii wanakwenda kumaliza wakiwafunga sita.
mfululizo. Kwenye unasahau kuna goli mbili tulimfunga, unakumbuka Kibu Dennis na Enonga anafunga bao.
Msimu uliopita wamefunga mara tatu.
Mara 3.
Msimu alafu
Kabla msimu ule umehesabia ndani ya msimu ule mara 5.
ndio maana katika misimu miwili wamefunga mara tano.
Baada ya hapo ni mara 5 umekula.
Katika misimu wamefunga mara tano.
Mara 5 umekula.
Katika misimu miwili wamefunga mara tano. Msimu uliopita wamefunga mara tatu, msimu uliopita wamefunga nje ndani. Kwa hiyo inakuwa ni michezo mitano.
5 mfululizo.
Huu mnakwenda kama mtapoteza utakuwa mchezo wa sita. Kwa hiyo nimezungumza kwa takwimu.
Bado huna timu ya kunifunga mimi.
Au seme hauna timu,
Unajua
Ukishanifunga leo, jioni ndio
seme hamna timu.
Tabora kuna msemo tunasema
tuongee.
Seme hamna timu.
nyuki hakumbatiwi wala hapigwi busu.
Ndio.
Sasa nyuki alitoa password yake. Akala tatu na Tabora United.
3-1.
Kwa sasa mimi kutoka Tabora nimekuja kwa mtani. Na password ile nakuja kungoa.
Nyuki huyo huyo.
Ile password ile.
Hebu ache.
Ile password.
Nyuki huyo huyo. Nyuki huyo huyo ndani ya mzinga wake alikula ngapi?
Huyo nyuki,
Tabora pale.
yule nyuki simtengenezea mazingira.
Alikula ngapi?
Mimi nilikuwa niko pale.
4.
Watu wakawa wanapigana shehe. Nilikuwa niko uwanjani pale.
Mbona kama na kile unasema? Unasema kwamba
Password pale. Password nimetoka nayo Tabora kuja kwa mtani leo. Nakuja kumfanyaje? Yaani hii ngozi itakuwa imeumuka mpaka hapa.
bana, mimi nikuombe kitu. Tuibie hiyo password tuijue bwana.
Password siwezi kuibia.
Iba hiyo password tuijue.
Anajua Tabora United, anajua Tabora United. Tabora United.
Sema password, sema password hiyo bwana.
Toa password, toa password, toa password.
Acha tufaidi hiyo password bwana.
Password anajua Tabora United. Anajua Tabora United. Password ya huyu.
Tuambie bwana hiyo password.
Password ya mtani leo. Mimi nakuja kuimalizia hapa kwa Mkapa. Yaani wanavurugana kabisa.
Au upande wa Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein yule kaenda kuchukua mafao yake kule.
Kwa hiyo mtapita upande ule.
Kafanya kazi kaenda kuchukua mafao ya ustafu pale.
Mtapita upande ule.
Si hatungetapiga upande ule, tuna wachezaji wazuri.
Ndio password hiyo sio?
Tumeshamaliza kule, yaani sisi kwetu hatujamtuma.
Mlimtuma?
Yaani yule kaenda kuchukua mafao. Na unaweza kushangaa leo Mohamed Hussein asicheze hii kwenye hii game. Kwa hiyo mtu aliotoka mara moja kuingia mara moja ni swala gumu. Kwa hiyo hata kocha hawezi aka kwenye mfumo wake Mohamed.
Akacheza kamari, yuko kama kamari.
Kwa hiyo nachoomba mimi mpira dakika 90. Atakayejiandaa vizuri ataondoka na matokeo. Tuache siasa, twende kwenye uhalisia. Hizi kelele si hazina faida. Kwa mfano mimi nimetoka Tabora kuja kuangalia burudani ya mpira. Na nimekuja toka Tabora kufuata matokeo kwa mtani. Kwa hiyo leo dakika 90 ukitoka draw kuna penalti. Mpaka hujajulikane kwamba nani kachukua shilingi.
Nani kachukua ngao
Kwa hiyo kwa kweli leo mtani atanisamee.
Una kikosi cha kutoa cha kufika mpaka penati. Sio nataka kumaliza mechi dakika 90, hatutaki mambo ya penati.
Mimi na wachezaji sina timu.
Una wachezaji?
Na wachezaji sina timu.
Una wachezaji?
Na wachezaji la sina timu.
Inaoshinda ni wachezaji ama timu?
Inayo shida ni timu.
Kwa hiyo umefungwa leo.
Umeelewa? Mimi na wachezaji. Sasa nikikwambia na timu sikukupangia kikosi siwezi. Kwa kikosi ninachokipanga Fadlu Davids ndio, yaani mimi kukupangia kikosi siwezi.
Naomba upange kikosi. Si una timu yako, panga kikosi.
Mimi sipangi kikosi, nimekwambia na
Kwa nini?
Basi
wachezaji sina timu.
Toka Tabora mpaka unakuja Dar es Salaam hujajua kikosi.
aje ampangie kikosi. Njoo mpangie kikosi hapa.
Ndio maana nikwambia hivi, wewe una kikosi.
Basi kwa kuwa kuna pacha yako hapa kupangie kikosi.
Haya, ngoja nipangie kikosi.
Panga kikosi.
Panga kikosi cha kwanza cha Simba.
Leo namba 1 na Daka Kamala.
Ndio.
Namba sawa, sasa umesema tunazungumzia mchezo wa leo, tuzungumzie mchezo wa kila siku.
Sio leo, kila siku. Ndio.
Hapa tunazungumzia leo.
Mechi
Ndio.
Kamala golini, namba 2 Kapombe, namba 3 Kamala, namba 4 namweka Chamu, namba 5 namweka The Rock, namba 6 namweka Kagoma, namba 7 namweka Kibisala. Mpanzu manake nazungumzia Volcano.
Yule beki mbili.
Mpanzu Volcano.
Anacheza beki mbili yule.
Sio namba 2 Volcano, sawa.
Twende baba, twende baba, twende baba, twende baba.
Namba 7, namba 8 namweka Aua.
Mechi ya mwisho alicheza beki mbili yule.
Namba 8 namweka nani? Maema. Namba 9 namweka Mukwala. Namba 10 leo namweka nani? Aua. Namba 11 huku namchezesha Kibu Denisi. Shughuli yako leo imeisha.
Mpanzo unajua anachezaga namba 2 lakini.
Mimi haijalishi leo kikosi changu mimi nimekupangia kwa.
Mechi ya mwisho simuona.
Mimi nimemtaja Mpanzu namba 2.
Hicho ndio kikosi chako.
Mechi ya mwisho alicheza na namba ngapi?
Umesema kama namba 7. Basi namba 7.
Nimeweka kama namba 7.
Mechi ya mwisho alikuwa anakabana na nani?
Hiyo mechi yako wewe sio leo. Leo kuna watu wengi wameongezeka.
Alikuwa anakuja kuokoa kule nyuma.
Leo kuna Maema, leo kuna Kamala, yupo Shabalala. Shabalala una wewe, Shabalala leo anacheza.
Shabalala anacheza.
Huwa anacheza beki mbili.
Namba 2 ya kwako wewe. Sisi hiyo kocha kwako wewe.
Jamani, mechi ya mwisho nimekufunga. Mpanzu hajacheza beki mbili.
Mechi yako ya mwisho. Angalia.
Hajacheza beki mbili, alikuwa anakuja kumkaba Mwenda.
Wao wanasema sisi tumeleta wachezaji karibia 13 wa kigeni.
Au hujaona? Beki tatu amecheza Mpanzu, alikuwa kakaa hivi.
Sasa hivi sisi tumeleta wachezaji wa 13 wa kigeni. Na kwenye hao wachezaji 13 wa kigeni, sisi kwenye kosi ya kwanza wanacheza wachezaji watatu tu, kweli sio kweli?
Umebadilisha
Sisi kwenye kosi ya kwanza tumetoa wachezaji hao watatu, japo mnasema 13 wa kwanza. Kwa hiyo sisi hatujengi timu, sasa timu yetu imeshakamilika. Leo tunaenda kushinda tu.
timu yao.
Tunawaahidi tatu leo tunawafunga.
Leo wanasema kila
Tatu.
Sawa, ni sawa.
Yanga alisema anapiga mtu tatu, Simba asema anapiga mtu tatu. Hem, njoo njoo njoo.
Mimi napiga mbili tu.
Wewe ni mbili. Kwa hiyo tunapata magoli mangapi hapa kujumlisha? 3 3. Kuna magoli kama 6 hapa.
Ya leo ni magoli mawili.
Magoli 8, magoli 8, magoli 8. Kwenye kijio kimoja tunapata magoli 8. Kwa hiyo leo huenda kwa na magoli mengi sana hapo ndani Benjamin Mkapa.
Mshaezeka.
Magoli mawili tu siku ya leo.
Umeshaezeka.
Sasa
Seka nini?
Maana mwaka jana si mlikuwa mnajenga.
Tumeshamaliza kila kitu,
Mshaezeka.
Tumemaliza.
tumemaliza kila kitu.
Mwaka huu inatakiwa muezeke.
Tumemaliza kila kitu.
kwa hiyo Simba atangaza rasmi kumaliza kujenga timu.
Kuweza kuwezeka za kwako wewe.
Mwaka huu
Sisi
Tumeshamaliza, sio
anaezeka kipaa.
tumemaliza.
Simba ametangaza rasmi amemaliza kujenga timu.
kumaliza. Tumeshamaliza muda.
Huu ni msimu wa makombe.
Mmemaliza?
Huu msimu wetu wa makombe.
Na mnaanza leo.
Kombe la kwanza leo nakuahidi. Leo kombe la
Mnaanza leo.
Tumevumilia.
kwanza hili. Tunabeba kombe la kwanza.
Tumevumilia mjomba, sisi tumechoka. Sasa huu mwaka wa furaha unaanza huu. Sio hapa tu, kuanzia hapa nyumbani hadi klabu bingwa.
Mangungu hahusiki. Mangungu hahusiki.
Mangungu hayakuhusu. Si tunajenga, si tupo kwenye timu yetu. Mangungu, habari za Mangungu hayakuhusu.
Ukifungwa Mangungu hatahusika.
Mangungu wa kwako au?
Mangungu anahusika vipi kati timu kaitengeneza Fadlu? Timu itengenezwa na
Hatahusika.
Tunakuuliza wewe.
Fadlu.
Kwani Mangungu wa kwako?
Si leo tunamlaumu Fadlu kama tukifungwa Fadlu ndo
Mangungu hatahusika.
Tunakuuliza wewe, kwani Mangungu wa kwako au?
katufelisha, sio Mangungu.
Haya, twendeni uwanjani.
Sisi tutalia na kocha, tutalia na wachezaji
Haya sawa.
Twendeni uwanjani.
Mangungu.
Muda uwanjani sasa.
Muda wa uwanjani.
Mangungu
Peaneni fair play.
Mangungu hatahusika leo.
Peaneni fair play, mimi natakia mchezo mwema.
Mangungu leo hahusiki.
Mimi natakia mchezo mwema. Hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga, wapo tayari kwenda kushuhudia kile ambacho kitatokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shabiki huyu wa Simba amesema password ya kumchinja Yanga amekwisha ipata, lakini huyu wa Yanga yeye anasema kwamba leo wanapiga pale pale kwenye mshono.
Kwenye mshono.
Huyu kasema mazoea yaliisha msimu uliopita, lakini huyu kasema msimu huu ni wa kwao, ni msimu wa makombe, hawajengi timu tena, timu imekamilika. Itakuwaje? 11 kinawaka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, tashuhudia kile ambacho kitatokea hapa.